Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, siku nyingine tena hii hapa, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tunakutana hapa asubuhi hii na mapema kuweza kujua nini kimetokea katika nchi yetu hii kupitia magazeti yetu ambayo yameandikwa na Watanzania. Kama unavyojua Tanzania tuna msiba mkubwa kabisa baada ya ajali kubwa ya ndege kutokea kule kanda ya Ziwa Kagera, mpenzi mtazamaji, na kupoteza ndugu zetu kibao katika ajali hile pale. Mpenzi mtazamaji, kabla yoyote tunawapa pole wafiwa wote waliopatwa na maafa hayo. Mpenzi mtazamaji, basi mimi nikuletee vichwa hivi vya haya hapa magazeti. Takribani magazeti yote wameweza kuelezea ajali hii hapa, mpenzi mtazamaji. Tukianza na gazeti hili hapa la Mwananchi, wanakuambia hatua kwa hatua, ndege iliua watu 19, abiria walionusurika wasimulia magumu waliopitia na kujikuta majini. Wanakwambia mjadala waibuka kuhusu uwezo wa uokoaji, waziri mkuu asisitiza uchunguzi kufanyika. Kama katika habari picha unavyoona hapo, baadhi ya watu mbalimbali wakishuhudia ajali hii hapo. Katika gazeti lako la Mwananchi hili hapa ndio wenyewe wanasema hivyo. Tumekamata gazeti la Habari Leo, wenyewe wanakuambia simanzi, ndege ikiua 19 ziwani, abiria 26 waokolewa na wavuvi. Wavuvi wamejitahidi kufanya zoezi hili hapo la kuokoa wananchi waliopata ajali hii hapo kule mkoani Kagera. Mpenzi mtazamaji, Majira wenyewe wanakuambia ACT yatoa ushauri tatizo la umeme. Ni simanzi, ndege ya Precision yaanguka ziwani Bukoba, yaua watu 19 wakiwamo marubani. Anakwambia 26 waokolewa, abiria wawili utata. Anakwambia utambuzi kufanyika leo hii hapo. Anakwambia Samia atuma salamu za ajali ya Precision Air. Gazeti hili hapa la Majira linatuambia hivyo. Nipashe wao wanakuambia ni mshtuko. Anakuambia ndege ya kampuni ya Precision Air yaanguka ziwani na kusababisha vifo vya watu 19, wavuvi waokoa abiria. Ukurasa wa pili unaikuta vizuri ajali hiyo. Anakuambia mwalimu kikangoni kisa video chafu za wanafunzi kwenye mahafali ya shule. Kutokuwa wazalishaji wa chakula hadi kulia njaa. Yaani anakuambia ripoti maalum kutoka kuwa wazalishaji wa chakula mpaka leo hii wanalia njaa. Nabi aipa ulinzi mbinu Yanga. Gazeti la Uhuru wao wanatuambia kwamba TCRA sekta ya utangazaji inakuwa. Nape ataja mafanikio iliyopata wizara yake. Vigogo wawili Rachko waachiwa. Ni simanzi. Anakuambia Majaliwa azisihi taasisi za dini kulunga mkono serikali. Kama unavyoona hapo ndege hii hapo ya Precision Air ikiwa ziwani siku ya jana, mpenzi mtazamaji. Raia Mwema anakuambia inasikitisha, msiba mwingine Kagera, ndege yaanguka ziwa Victoria, 19 wapoteza maisha wakiwamo marubani, 26 wajeruhiwa, manusura watoa ushuhuda wa kilichotokea kabla ya ajali kutokea. Wanakuambia kasheshe ilianza Mwanza ambako hali ya hewa ilichafuka ikashindwa kutua, abiria wakapelekwa Bukoba. Wakaambia Rais Samia amtumia Chalamila salamu za pole akiwa China. Mapya ya padi anakwambia anayedaiwa kubaka. Anakwambia ACT yatilia shaka mgao wa umeme, yaja na hatua tatu kukabiliana na mgao huo. Rasimu ya sera ya elimu yakamilika. Anakwambia mawe ya ajali yashtua wananchi. Yanga kimya kimya mawindo, anakwambia pale nchini Tunisia. Gazeti hili hapa la Raia Mwema ndo wanakuambia hivyo. Moja kwa moja tunakamata Mwana Sport, wanakuambia nondo nyie, subirini muone. Anakuambia Atamba wamejiandaa, afichua siri na Nabi. Simba Queens rekodi, anakuambia tupo Afrika. Fili Chama wateka show, anakuambia wafanya baraa mazoezini. Mgunda abadili ratiba. Gazeti hili hapa la Mwana Sport michezo Hivyo moja kwa moja tunakamata wa Machinga na kuambia CCM yatoa salamu za pole kwa ndugu jamaa wa Tanzania wote walifikwa na msiba. Ajali ya ndege simanzi, vilio vya tanda, 19 wapoteza maisha wakiwemo marubani wawili. Samia ubalozi wa Marekani watuma salamu za pole kwa waathirika. Mkuu anakwambia Waziri Mkuu Majaliwa atoa neno, uchunguzi zaidi kufanyika. Mkurugenzi position amwaga machozi akitoa taarifa ya ajali. Gazeti hili hapa la Wamachinga linakwambia hivyo, na hili hapa michezo ukurasa wake wa nyuma, Habari Leo anakwambia Mkwasa anakwambia aikamia Prison, Simba Queens yajazwa fedha, Arsenal kama kawa, United chali, Kagere anakwambia azidi kuizalisha polisi. Magazeti ndo hayo ambayo tulikuwa nimekuandalia siku ya leo. Magazeti karibia yote wanakuambia ni simanzi, vilio vimetanda tu. Mpenzi mtazamaji, inasikitisha au raia mwema simanzi. Gazeti la Uhuru mshtuko. Mpenzi mtazamaji, takriban magazeti yote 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 yameandika habari hii hapa kuhusiana na ajali hiyo. Salamu Samia tuma salamu za ajali position akiwa nchini China pale simanzi, ndege ikiwa 19 ziwani. Mpenzi mtazamaji, magazeti ndio hayo. Mimi nikutakie tu asubuhi njema na niwape pale pole wote waliokutwa na msiba huu.